Biashara katikati ya mji wa Nakuru amewashangaza wengi baada ya kufutilia mbali ada za mwezi ujao kwa wapangaji wake. William Mureithi ambaye ni mwalimu mstaafu anasema ameuchukua uamuzi huo ili kuwakinga wapangaji wake kiuchumi wakati huu wa jinamizi la virusi vya korona. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Notisi kama hii katika jumba hili la orofa 4 katikati ya mji wa Nakuru si ngeni na huwakeketa maini wapangaji. Wapangaji wa hapa hata hivyo wana kila sababu ya kutabasamu, kwani mmiliki wa jumba hili William Mureithi hajawaarifu tu wasitishe shughuli hapa kwa muda, ila amewacha na tabasamu.
I've waived the rent for the month of April for all tenants and requested them that they stay at home as we are being advised by the government.
Likiwa katikati ya mji wa Nakuru, jengo lenyewe lina zaidi ya vyumba 200. Kila chumba kikilipiwa ada ya wastani ya shilingi 20,000. Kutowatoza ada ya mwezi mmoja, anafahamu fika hasara yake, lakini hana la kujutia.
To take that action it has a cost effect because I have loans to pay, but I thank God that the government has negotiated with the banks that there is something that the government can temporarily spread out that loan. So if the government is doing something, I felt maybe also there's something I can do.
Tunashukuru sana sababu ametuwekea rent ya April. Hata nimemtafuta nikamwambia tunashukuru sana. Juu si kawaida. Kupoa kuwefiwa rent si kawaida.
Taifa linaposhuhudia mawimbi ya kiuchumi kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona, hatua kama hii bila shaka ni ya kushabikiwa na ikawa bayana inawabana wengi.
Serikali iweze kuingilia kati ili ya kwamba landlords wetu waweze kutuondolea rent at least kwa miezi 3 ili ya kwamba sisi pia tuweze kusaidika kwa sababu ni janga la kimataifa.
Mi pande ya rent gava ingeingilia, iwache hata kama ni watu kulipa nusu ama hao watu watusimamie hata pande ya rent.
Alan Ochanda, KTN News.
Naam, kwingineko wasafiri wakiwemo wa Kenya kutoka sehemu za ughaibuni walioingia humu nchini wanaendelea kupitia wakati mgumu katika vituo.